Maji nimefurahi, lakini hapo baadaye nitakuwa nakwambia kwa nini nacheka humu ndani. Yaani nitakuintroduce, wewe ngoja tusubiri kidogo. Kwa sasa hivi tufanye magazeti, ambapo katika gazeti la The Standard taarifa ambayo imepewa kipaumbele hapa ni "No University Fee, here's your answer." Serikali imesema kwamba wale wote ambao walifuzu kuingia katika vyuo vikuu, mtazamaji, iwapo una karo au hauna, nenda katika chuo hicho na utaendelea na masomo, serikali ikizidi kuweka mikakati kuhakikisha kwamba pesa ulizotuma. Kumbuka zoezi hilo zima linafanywa kwenye mitandao. Kwa hivyo ukisubiri hizo pesa, serikali imesema kwamba wewe uende katika vyuo vikuu, na ujumbe huu umefikishiwa wakuu wa vyuo vikuu kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanafika shuleni na kuendelea na masomo. Taarifa hii iko katika gazeti la The Standard ukurasa wa 4. Na pia katika gazeti hili hili la The Standard, taarifa ambayo iko hapa na imevutia macho yangu ni Hustlers Loan, ambapo rais amesema kwamba rais ametoa onyo kali kwa wale ambao wanachukua mikopo na wanashindwa kulipa ule mkopo wa Hustler. Kwa hivyo kama una deni tafadhali lipa. Mengi zaidi ni katika gazeti hilo la The Standard ukurasa wa 15. Alafu ukurasa wa Daily Nation, taarifa ambayo imepewa kipaumbele ni "How State Officials Feed You on Bogus Rice." Kuna taarifa kuhusiana na mchele ambao unaingia humu nchini na pengine si ule ambao umefikia viwango hitajika. Sasa ni nani ambao wanahusika katika zoezi hili zima la kuhakikisha kwamba mimi na wewe tunakula mchele ama wali ambao si mzuri? Taarifa hiyo katika gazeti la Daily Nation, jipatie usome kwa kina. Na je, ni vipi haya yote yameweza kubainika, ikiwa ni ushirikiano wa maafisa kutoka mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini na pia ile ya kuangazia bidhaa gushi. Na pia katika gazeti hilo hilo, mimi napenda mambo ya elimu. Tume ya kuajiri walimu nchini TSC inasema kwamba itawapandisha vyeo takriban walimu 39,000 huku hata mazungumzo ya kupandishwa mishahara walimu yakiendelea. Ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa 5 wa gazeti hilo. Kumbuka pia wanafunzi wanatarajiwa kurudi shuleni Jumatatu ijayo. Kwa hivyo ni mikakati ambayo inawekwa tuna serikali kuhakikisha kwamba muhula wa tatu ambao ni muhula pia ambao wanafunzi wa kidato cha 4, wanafunzi wa darasa la 8 na pia wanafunzi wa gredi ya 6 watakuwa wanafanya mitihani yao ya kitaifa. Kwa hivyo ni mikakati ambayo inawekwa na serikali kuhakikisha kwamba wiki hizo 9 kabla ya kuanza mitihani ya kitaifa masomo yake yanakuwa hayatatizwi na lolote lile. Alafu gazeti la The Star, picha ambayo imewekwa hapa ni kuhusiana na ile Ma Cultural ambayo ilikuwa wiki jana, ilikuwa moja kwa moja hapa KBC, na wameonyesha picha za viongozi watatu, rais, naibu wake na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, wakionyesha tu jinsi walivyovaa katika maonyesho haya. Sasa kuna semi tu ambazo zimekuwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mavazi ya watatu hao. Ni nani aliyetisha, ni nani aliyependeza? Jitafutie gazeti lako la The Star uangalie walivyokuwa wamevaa vazi hilo la kijamii ya The Ma Community. Ni taarifa hiyo ambayo imewekwa kipaumbele. Alafu na pia gazeti hilo hilo la The Star linaangazia taarifa kuhusiana na taarifa iliyotolewa na waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki akisema kwamba katika jumba lile la Nyayo ambao wengi huenda pale kupata pasipoti za usafiri limekumbwa na cartels, ama ukipenda wale watu ambao wanatatiza utoaji wa pasipoti hizo. Kumbuka kumekuwa na malalamishi tu kwenye mitandao ya kijamii kwa muda mrefu tu kuhusiana na watu ambao wanatuma maombi lakini pasipoti zinachukua muda, watu wanachelewa kwenda kufanya interviews, watu wanachelewa kwenda kwa safari za matibabu. Sasa waziri akisema kwamba kwenda mbele mambo yatakuwa yanabadilika katika jumba hilo, na wale ambao wamekuwa wakitatiza mambo basi chuma chao kiko motoni. Mtazamaji, sitaendelea zaidi katika magazeti haya na kusihi tu wewe kama unataka kujisomea taarifa hizi kwa kina, nunua magazeti hayo. Ni hayo tu kwenye magazeti. Tunachukua mapumziko mafupi mtazamaji, tukirudi tunaingia kwenye mduara wa Maliwaza, alafu nitakwambia kwa nini nilikuwa nacheka. Karibu tena, kama ndo mwanzo unajiunga nasi, karibu tena sana. Hii ni Kudzacha, tumeingia katika mduara wa Maliwaza mtazamaji. Ikiwa hii leo tunaangazia mada Ambayo sijui iko vipi, lakini ni mada nzuri tu mtazamaji, tunajaribu kuweka mambo wazi, tunajaribu kuelimishana, na ndivyo ada katika meza hii ya mduara ya Maliwaza, tunakosoana, tunaelimishana, cha mno zaidi tunajifunza. Mimi mwenyewe Zainab Said nimejifunza mengi sana kutoka katika meza hii ambayo inaongozwa na Mama Maliwaza, na kwa sasa baada ya juma mbili tu ambazo hakuwepo hapa, alikuwa anajisikii vizuri, alikuwa na tatizo la macho, amerudi kwa vishindo. Amerudi kwa vishindo mwenyewe na maji gaga. Mama, shikamoo. Hii nguo yangu usidhani ni nyeupe mama, hii ni black.
Nimeshukuru.
Alafu huyu ni Abdalla mama, usifikirie ni Rashid.
Ndio maana ukaniona nimekuja na hiyo gogo ya black, niwaone vizuri, niwachambue. Mimi nashukuru na namrudishia Mungu shukrani kubwa.
Amin.
Tunaambiwa ukipata msukosuko wa kawaida unajua Mungu anakupenda zaidi. Na niliwakosa, niliwamiss. Kwanza nikajua saizi director sema huu Maliwaza hataki labda kuja kazi, atakalivi. Sasa ndio anione nao magogo, ajue sikukataa, nilikuwa mgonjwa.
Haukukaa nyumbani tu mwenyewe.
Naam, nimefurahi sana, nimepongeza wale madaktari walinisaidia. Nilikuwa sioni jicho moja, lakini kitoka pale alhamdulillah nikaona, nikashukuru, nikajisikia vizuri. Isipokuwa tu magaga asikusumbue.
Yo, mama sasa utakuwa watu angalia hivi.
Ni ya muda, ni ya muda kwa sababu ya taa bado zina mwangaza mkali na sijapona vizuri.
Oh, ni ya muda. Ah. Naam.
Nimekuja kwa kupenda kazi.
Ah, kweli kabisa. Wasema tupende kazi ama tupende mshahara mama?
Tupende kazi. Ukijituma mshahara unakufata tu.
Haya, asante mama, inshallah afueni ya haraka. Na kwa wale wote pengine wanaugua nyumbani, hospitalini, sisi tunawatakia afueni ya haraka.
Amen.
Mpone haraka, muweze kujisikia vizuri, mrudie hali zenu ama shughuli zenu za kawaida. Mambo, asalamu alaikum.
Naam. Waalaikum.
Mambo vipi?
Alhamdulillah, nashukuru.
Hali zako?
Ngar ngar.
Na kuona ulivyojaa kwenye kiti uko sawa kabisa, haujashtuka kuona
Naam. Mimi nilipomwona mara ya kwanza nilishtuka, nilimaka kabisa kwa sababu kujua nilijua kwamba alikuwa mgonjwa wa macho nini, jicho lake sijui la kushoto sijui la kulia alikuwa na tatizo. Aliniambia.
Lakini hukuona kiwango, hukudhania kiwango.
Lakini sikujua kwamba atakuja kama kachero.
Mimi nina wasiwasi miwani yake inaweza kuwa tuona mpaka ndani ya roho zetu tunavyofikiria hiyo watuona sema we.
Zainab,
Manake we.
umekuwa director wangu, asema nitawajuza fans wako kuwa macho ameenda hera.
Jamani, lakini ndio hivyo tu tena, kama ulivyosema mama, misukosuko hiyo Mwenyezi Mungu akikupa unamkumbuka zaidi na unajua kwamba Mwenyezi Mungu ananipenda kweli, kwa sababu ndio hivyo tena, ndio hali ya maisha, lazima tuugue na tuwe wazima.
Unamkumbuka sana na unashukuru. Ni kweli.
Sasa mtazamaji, shukran sana kwa kuzidi kutazama. Karibu ndani ya Kudzacha. Hii leo mada tunazungumzia tu nini chanzo cha madharau katika ndoa. Pale mnaoana wenyewe mnapendana, baby, honey, watermelon, sugar, majina yote matamu mnaitana. Alafu sasa baada ya muda mfupi tu mambo yanabadilika kwa wengine, lakini kuna wengine mimi sijui, lakini huwa nasikia mama, wengine ni honeymoon kwenda mbele, kwanza ile siku wameoana mpaka ile siku watazikana.
Ni kweli.
Mambo mbona uamini kama mambo yako hivyo, lakini kuna yako hivyo ukimpata yule anayekupenda, lakini ukimpata zaidi mwenye pesa mambo yatakuwa hivyo.
Yako hivyo mengine yako.
Mtazamaji, mada ndio hiyo, nini chanzo cha kuchokana katika kwanza kuoneshana madharau katika ndoa?
Zainab, mtoto wangu na pesa.
Ndio mada ambayo tutakuwa tunaichambua humu ndani. Nakumbuka pia wewe unaweza achia ujumbe wako tu kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na YouTube. Tayari mada yetu iko pale, achia ujumbe. Usisahau kutuambia unatizama kutoka upande gani. Tutakuwa tunasoma baadhi ya jumbe zenu mazungumzo hayo yanavyozidi kusonga mbele. Kuanzia hivi sasa hadi mwendo wa saa 3 tunakusihi usiondoke. Mama,
Naam.
kwa nini watu wanakuwa wanavurugana, wanachokana na kuwepo madharau katika ndoa?
Nimeshukuru kwanza umenikaribisha, lakini naomba nukta kidogo.
Naam.
Mjadala wa uliopita ulikuwa mzuri sana, tena mkarimu na unatatiza wengi sisi wamama, wazee, vijana hasa sana. Tofauti ya posa na mahari. Mahari haina kiwango kama vile ilivyoulizwa, mahari hayana kiwango, yana maelewano kati ya msichana na ule mwenye kumchumbia.
Na mahari yanalipwa pia kwa upole, isipokuwa wanaume wakipatiwa ile nafasi, wengine udidimia wakakosa kulipa. Kwa hivyo mahari ni jambo, ni tunu kwa mtoto wa kike.
Naam.
Manake katika posa mtoto wa kike hayuko kwa hesabu ya mali, kwa sababu ile itakuwa ya wa baba na mama na kama ni shangazi ama mjomba. Kwa hivyo katika ile mali mtoto wa kike huu mwenye kuolewa, kile yeye ufaidi huwa ni ile nguo ya harusi kutoka kwa wazazi wake, ama cha karamu ile itakaofanywa yake imefikia hapo, ndio kukawa na mahari. Mahari nayo ni ya mtoto wa kike. Wewe mwenye kumuoa umempenda kwa sababu ana tabia nzuri, ulimuona kalelewa vizuri, ana heshima na ana adabu na anafaa kuwa mke ndani ya nyumba. Kwa hivyo tunu yake ni ile mahari unaompa. Ililetwa pale, hata iko kwenye vitabu, ililetwa pale kwa sababu leo hii mtoto wa kike anapoachika hana tegemeo lingine na pahali pa kujishikilia. Saa ingine harusi inavunjika mapema mapema, hujui mwanzo wala mwisho. Lakini ukiwa na ile tunu yako ya mahari, labda ulivyosikizana na mume wako pale, mko wewe na yeye, ama wengine wale wadada hawawezi zungumzia, wanapasa wazungumziwe na somo ama shangazi, huyu anahitaji kitu fulani. Mara nyingi watu walikwenda kwa vile suna za manabii, walikuwa wanasema waliona wale waliowaoa wengine waliitisha msaafu na tasbihi, lakini sio vibaya, ni jambo muhimu. Ndio ikaambiwa mahari hayana nini kiwango. Makadhi walivyokaa wengine wakaona na maustadhi wanawasaidia wasichana. Kwanza kizazi cha sasa wanakuambia heri uitishe kitu ambacho kile kitakustiri baadaye, na ile Qurani pia unaweza jinlia mwenyewe ule msaafu na tasbihi. Wengi wanaitisha furniture, wengine wanaitisha dhahabu, wengine wanaitisha pesa. Ndio kwa sababu kile kiwango ukikiitisha mtakaa chini, labda mme wako atakwambia kile kiwango ulichoitisha sitoweza, lakini tueleane mimi na wewe, kama utakuwa mke wangu utakuwa na wewe, nitakuwa nikikulipa kidogo kidogo. Kwa hivyo mahari ni haki, ni tunu kwa ule mtoto wa kike, ni kama akiba yake unampa ajiekee, kikiumana kama Zainab vile apenda pesa ajue zake zile aliweka benki akatoe, ajue pahali pa kuanzia.
Kajifuta nazo machozi huko mbele mbele.
Uka mbele mbele iko hivyo.
Naam, mtazamaji, pengine unashangaa tu vipi mama anazungumzia mada ambayo tulikuwa nayo wiki jana hapa ndani, ambapo tulikuwa tunazungumzia kiwango cha mahari kiwe vipi, na mama anasema kwamba ni maelewano, na binti ukiwa pale nje usiogope kuitisha hata Range Rover ama wataka Beachland.
Akiba. Naam, ina ruhusa hivyo, nasema uko sawa kabisa, unaweza itisha hata ndege japo ataweza kukunlia, lakini sasa tukivifanya vikubwa vile ndio vimeshinda na mwingine wakaogopa kuoa. Kwa hivyo wewe saa ile unaitisha, angalia kiwango cha ule mume uko naye, na ukimpata Zainab, wewe umekula vizuri, mfuko umejaa vizuri, ndio mpelekane bako kwa bako.
Na mtazamaji, ni mada tu ya wiki jana ambayo mama naye amekuwa akiangazia. Sasa hii leo tulikuwa tunazungumza tu kuhusiana nini chanzo cha madharau katika ndoa mama. Nini kinakuwa chanzo? Pale mwanzo watu wamependana, watu wanazungumza mambo, mnazungumza, hakuna hata kukosana.
Naam.
Leo mke wangu sijui nitatoka kazini nipitie wapi?
Ni kweli
Yaani kuna maelewano, mnazungumza.
tuitana perejina sweetheart,
Mtoto akizaliwa ni mtoto wetu, ama hata akiwa na mimba sijui wanasema we are pregnant. Wewe wanasema hivyo, we are pregnant.
wote wawili naam.
Mimi hata wanashangaa haya. Lakini nafika mahali unasikia watoto wako mjinga kama mamako, sijui kichwa kubwa kama cha babako. Huwa tunafika vipi pale?
Unajua inategemea vile umelewa, vile umelelewa. Yani kwa mfano, kila leo mengi tunayaficha na mengi tunataka tuyatoe katikati ya ndoa, na ambapo tukiyatoa katikati ya ndoa ndio sasa inakuja kichwa kikubwa kama babako, sijui ueleweki vile. Unataka kwanza mkiwa na ndoa kabla ijavuma sana. Waswahili wasema ikivuma sana itapasuka. Ngoma ukiiamba uanze kupiga, usipojua njia ya kuipiga itapasuka. Kwa hivyo pale pale kabla havijaiva zaidi, Unaona pale ndio bado mnapendana, mna mvuto ule wa joto, wa hani, wa bee, wa bebi, zote sweetheart, perejina, mnasema vyote vile ni tutaitana, lakini tukae chini. Kwenyu mkoje? Matatizo yenyu ni nini? Ya tuyaweke wazi, juu mimi na tumekuwa kitu kimoja sasa. Tuyaweke wazi, ujue mimi kwetu kuna mambo hivi hivi, sisi siku ya msiba ufanya hivi. Yani wewe akikukuta usione ajabu. Unaona, sisi kwetu desturi zetu ni hizi, mila zetu ni hivi. Manake nyote mmetoka sehemu tofauti, umelelewa kivyako na huyu amelelewa kivyake. Kuna mila zako na kuna mila za mume wako. Kwa hivyo katika kushirikiana ni lazima sote tujuzane, na sote lazima tujuzane, napenda hiki, sipendi hii. Mimi nikikosa mume wangu, usinikosee ukiwa na sauti ya juu, nikosoe kwa sauti nyembamba, ile bado itanifanya niwe na lile pendo. Ukinikosoa na sauti ile ya kuntisha, nitakuwa sasa nakuogopa, nitakuwa najua huyu si mume wangu, huyu ni mtu mwingine, sikuwa namuelewa. Mbona sasa tumeishi pamoja kwa muda mrefu, sasa nikimuitisha kitu, bwana usiniletee bwana, saa yote waniomba pesa, wafikiri mimi ni pesa, wafikiri na dharau zinaanzia hapo. Ndio pale mtoto wa kike anaweza hata kukujibu akwambie, kama huwezi kunitimizia ulinitafutia nini, ulinolea nini? Dharau pale unaona zimeanza kuingia. Kwa hivyo ukioa, hata uwe na matatizo ndani ya nyumba yako ya kukumba, rudisha chini, alafu jua namna kumwongelea mwenzako. Na wewe mtoto wa kike unavyosifiwa uzuri wako wakati wa harusi na nini na sifa nyingi, kuna wakati zinapungua. Manake kukitokea mtoto kutakuwa na upungufu wa mapenzi pale. Utakuwa penda mtoto wako zaidi ya mume wako, ambapo wewe unatakana ubebea majukumu yote mawili. Ujue huyu ni mume wangu anahitaji penzi lake, na huyu ni mtoto wangu anahitaji penzi lake. Kwa hivyo mimi niwe katikati ya wao wote, huyu nimtimizie haki yake na huyu nimtimizie haki yake. Manake sisi nyinyi kwanza kizazi chenyu Zainab, mnapoingia katika ndoa, ukipata mtoto na sasa uone huyu baba ampenda sana, oh sweetie, huyu ni babangu, sijui simguse pale. Sasa ndio yuanata kila akija mume wako akwambia mbona kujafanyika jambo fulani na fulani, oh, si nilikuwa nachunga mtoto, si nilikuwa namwangalia huyu babako. Maana ukija ukimkuta hapo ndio tunachokora kule kule, tutaanza madharau kule kule, tutaanza kupata mambo mengi. Manake sengine hata washindwa kumpigia mume wako pasi, kwa sababu wewe umeweka, kwa sababu kizuizi ni huu mtoto tushamleta, ukasahau pia huu mwanaume anahitaji haki yake. Mume akitaka haki yake, wewe uko very busy, haiwezekani. Naye mke akiwa na mimba imezidi, we mume unasahau yuko tofauti na vile alivyokuwa akiwa, unataka kumpeleka mbio, kuna mwarakisha walalalala nini nini. Kwa hivyo pale ndio inaleta hizo sonono ndogo ndogo, ndio zinaleta nini? Madharau.
Madharau.
Unaona hapo sasa ndio tutaanzana kuitana majina mabaya mabaya, mpaka utamtia kero huu mume awe
We unamwambia we chakula kiko tayari.
chakula iko tayari. Ala, mbona umeniwekea chakula hivi? Umekuja nukta nzuri sana zaidi. Kwa nini umeniwekea chakula hivi? Ah, ni mtoto nitaangalia ama ni wewe? Sasa wewe ulivyoolewa si ulijua utazaa na ukajua huyu na mume wako pia anakuhitaji kwa kila dakika. Jua sasa kulaza mtoto, akilala wakati ule sasa unajua ni wakati naye wa baba wa kujua mambo yake ya kazini alishindaje, na kujua mambo kadhalika na kadhalika yale mengine umtimizie. Mtoto amelala, sio kila saa una timetable yako nzuri, mambo yanakwendea ndivyo sivyo. Baba akiingia na marafiki zake anaanza kukusanya pampers akiweka kando, mpaka sema wewe, sikujua na nilioa kitu kaa hii ni nini hii nilioa, kwamba mimi natoka kazini nakutana na mapampas katika geti, naanza tena naweka kando kando. Nilikuolea hiyo kazi, hiyo ni kazi yako. Kwa hivyo lazima tujipange katika mapenzi, lazima tujipange katika kuolewa, lazima ujue haki ya kila mtu pale.
Sio umnyang'anye huyu haki yake na umnyime hii haki yake. Ndio mtoto akija nyote mwafurahia, na vile mlifurahia siku ya mimba, si mufurahie pia mtoto akija, na mujigawanye, mujue kila sehemu vile iko. Sio umdhalilishe mtoto wa kiume, na sio wewe mtoto wa kiume umdhalilishe mke wako. Afadhali uchelewe, akiingia akuta nyumba safi, umemwandaa vizuri, akiingia mbona mamake akuwa mamake leo mtoto asikii vizuri, utampa ule pia roho ya imani, ajue wewe ukiweko unafanza vile inatakana. Atakwambia basi ngushikilie wapi, ngusaidie wapi, hata ataingia jikoni apike. Lakini sasa wewe akiingia tu, mama mmeshindaje? Kisirani huu mtoto wako alazi alia atulali usiku, na saizi wewe saa hiyo nikikuamsha unisaidie, wajigeuza huku kijigeuza huku, hapo ndio dharau huanza. Alafu kitu kingine sumu, dharau huanza ni zile wewe upenda fulusi hapa
Fulus muhimu mama, zasaidia kufuta machozi.
hiyo pia ina madharau. Unajua kila leo ukiolewa unafikiria mambo yatakwenda vile uliyakuta nywee, mnasahau sasa mko wawili, kuna shida zitakuja, mitihani itakuja. Yani ndio Mungu huleta ndio akuoneshe wewe mapenzi yako yamefika wapi. Leo huu mwenzako mgonjwa taabani, wamwamsha, hebu toka kwenda kazini. Mi pia nilipatiwa siku nipumzike na bosi wangu director na Tina, kaniambia jisikize mama, ndio urudi kazini. Kwa hivyo pia wewe mume wako akiwa pale kitandani mshughulikie, mke wako akiwa pale kitandani mshughulikie. Ndio hiyo pia inaleta mambo mazuri, lakini tusiangalie pesa. Pesa hazijengi, zinaleta madharau sana. Maanake itafika pale we mtoto wa kike uitwe majina mabaya mabaya mpaka uambwe si uende night club kama wataka pesa sana.
Hey, mama usiseme ati tusiangalie pesa mama, kwani tutakula mapenzi.
Unaona?
Abdalla, malezi pia yanachangia jinsi tutavyokuwa.
Naam.
Unajua pengine mimi nimelelewa na katika jamii.
Naam.
Si kuna vitu sijazoea, sijui mama kumwita mtu mama baba, yani pengine nimelelewa na nyanya, nimefanya nini. Mimi kwanza kuna mtu aliniambia mama ati wewe nikikuangalia hivi, unajua kuna wale wasichana kila saa wanasema mume wangu, mume wangu, ati wewe nikikuangalia hivi hata huwezi tamka hilo neno mpaka nicheka. Ati sikae mtu akutamka mume wangu, mume wangu.
Sababu unajitangaza mapema, napenda kitu fulani. Sasa sikatai unakipenda, lakini unajua Zainab, unaweza penda. Hakuna mtu apendi maisha mazuri. Mimi mamako niko hapa pia napenda hizo pesa, lakini unazipenda kwa njia gani? Geuza kama vile mkono saa unahitaji na saa ile uhitaji. Unaona Zainab, ndio mambo anakwenda shwari. Sasa wewe tu ukianza na mtoto wa kiume malaifu, unaanza kumwambia habari ya pesa, wewe ndio nakwambia wewe
Akiogopea atajua huyo ni muoga, lazima aje mwenyewe kimasomaso, mwanamume aje tu aniahidi za uongo, nikimshtukizia na kanyaga kubwa kubwa. Siku hizi wanasema unalia kama ambulance ukienda. Sasa mambo, umuhimu wa kwenda kufanyiwa, unajua kuna zile wanafanya wanasema marriage counseling,
Naam.
ndio
na mama amehitajia tu kidogo. Umuhimu wake ni nini katika kuhakikisha kwamba kwenda mbele hakutakuwa na visa kama vile?
Ina umuhimu mkubwa zaidi tena sana.
muhimu mkubwa.
Jambo la kwanza mimi naweza kusema kwamba kuna chuo cha ndoa ambapo lazima mtoto wa kike wakati ambapo analelewa akifika umri ya kwamba amebaleghe, anataka kuolewa, huyu mtoto je, alipitia chuo cha ndoa? Hauwezi ukachukua mtoto bado hajabaleghe, hajui mbivu na mbichi, unaweza kumwambia mambo ya ndoa na nini, hapo haelewi ndoa ni nini kabisa, haelewi. Ijapo atakuwa anashikwa mkono kule barabarani, ijapo kijana mdogo yule atakuwa anatongoza, huyo sio mwanamume. Sasa hapo ndio mtoto anafaa kufundishwa sana sana. Wasichana ndio nafaa kabisa. Kuna kitu inaitwa kusindikwa. Kusindikwa kama ni pombe inasindikwa kwanza, ndio inakuja inatengenezwa, inatoa ile uchachu. Watoto wa kike walikuwa wanasindikwa pale. Kusindikwa ni kuwekwa katika unyago pale, wanafundishwa maana ya ndoa, ndoa ni nini. Sasa anaelezwa kiunagaubaga ya kwamba ndoa ni hiki na kile, ndoa inashirikisha nini.
Pale katika ndoa utakuja kupata kwamba lazima maisha ya ndoa yawe manne. Ndoa ni familia, anafundishwa kuhusu familia. Ndoa ni unakuwa na mke, uke. Yaka sasa kama wewe ni mwanamke umeacha ule ujana wako kama msichana, umeingia katika umri wa uke. Sasa hapo wewe unabeba, wewe ni mama. Ule umama, unasikia mtu anasema usiniletee umama wewe. Sasa katika ndoa umama inatakikana sana. Ndoa ni mume na mke wanakuwa pamoja. Kisha la nne, ndoa ni wito. Ikiwa hauna wito wa kufanya kitu hauwezi. Huwezi ukasindikisha mtu ya kwamba mimi nataka uolewe, umri wako ushafika, unapita, nenda uolewe. Hana wito wa kuolewa. Hapo akienda atakuwa anaolewa hapa, anaolewa pale, sababu hana wito. Na hiyo wito anapewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu ndio anabariki ndoa. Wewe ni mtangazaji. Ikiwa wewe ni mtangazaji, mwanzo kabla uwe mtangazaji ulikuwa na huo wito wa kuwa mtangazaji. Kumaanisha kwamba wewe ulikuwa unataka kuhudumu kama mtangazaji. Kwa hiyo ndoa ni huduma vile vile. Lazima uwe mhudumu, utamhudumia mmeo, utamhudumia wanao, utahudumia kijiji kizima na dunia mzima. Ndio maana lazima uvalie magwanda ya kuwa mhudumu. Ukiangalia watu wanne, wewe mtangazaji, jinsi unavyozungumza lazima uwe na mambo yale ya kutongoza mtu akusikize. Kama ni habari ya tanzia unatoa, lazima uwe unatoa ile sura ya huzuni ya kwamba wewe pia vile vile unaomboleza kwa njia moja au nyingine na wale ambao wamefiwa. Kama ni njia ile ya kuleta mafanikio, umebadilisha sura. Sasa mama lazima iwe hivyo. Lazima uwe mhudumu. Wakati ambapo uko chumbani na mmeo, wewe ujue kwamba sasa huyo ni mme wako. Na wakati umetoka chumbani, chumba cha kulala, umetoka kule umekuja sebuleni, umejua kwamba huyo ambaye umewacha kule chumbani sio mmeo, huyo ni mtoto wako wa kwanza, ni mwanao, kwa sababu aliacha mama yake akaja kuishi na wewe akakuoa ili wewe umulee. Wakati unaenda jikoni kupika, unaenda unamfanyia nini? Unamfulia, unamlea huyu sababu yule mama yake alikuwa anamfanyia.
Siku hizi hatufui mama. Mashine za kufua, unafua, alafu kuna wale wasichana wa kazi.
Huyu mtoto mtukutu sana zaidi.
Sasa hapo ndio kuna shida. Ndio maana yake unaona Mungu ndiye aliweka hizi vitu zote ya kwamba kila mtu awe na daraja yake, kila mtu awe na njia yake. Mwanamke ni daraja kupatanisha mwanamume na dunia. Ikiwa nimekuoa na ushindwe kunipatanisha na dunia, nitakuja hapa mimi nimenuna.
Sasa
Nitakuja hapa mimi hata siwezi kaongea.
Huo ni
Mama akiniuliza kwamba Abdalla ukoje, mimi na nguruma nguruma tu. Ile shida ulinipatia kwa nyumba ile. Wewe umekataa kuwa network ya kuunganisha mie na ulimwengu kwa jumla. Kwa hiyo mwanamke anafunzwa ya kwamba wewe unasindikwa, wewe unakuwa katika kinyago, unaenda kufundishwa kuhusu masuala ya ndoa. Ukishafundishwa vizuri sana sasa, kutoka hapo ukiolewa, unaenda kuolewa ukijua ya kwamba naenda kuolewa na nikafue.
Nikafue.
Maana ndoa si rahisi, ndoa ni ngumu, ndoa ni mzigo na tena ni rahisi. Wakati umeelewa ni kama mtihani sasa, maana yake unaona kwamba katika ndoa kabla ufuzu unapewa cheti.
Haya. Zuilia tu hapo mama. Hapo kwa kufua, sijui kupika, alafu mimi nimekaa hapa mpaka saa 4 ndo nimetoka nifike nyumbani ndio nikapike.
Naam.
Hapo lazima kuwe na mazungumzo. Mama, tukirudi tutakuwa tunaendelea zaidi. Kwa sasa hivi tupate mapumziko mafupi tu. Twende madukani, usiende mbali mtazamaji. Naam, mtazamaji, mada inazidi kuzua hisia humu ndani. Kuna wale ambao hawaungani na mimi kwamba tununue washing machine tu msichana wa kazi afanye kazi tu pale nyumbani, apike chakula, muandalie baba kama mimi bado siko. Manake hiyo ni miongoni mwa majukumu yake, sina mlipa mshahara jamani. Sasa mimi nitoke kazini tena nije nianze kupika na kumepikwa pale nyumbani. Kama tumepika githeri tukala na watoto, hicho ndio kilikuwa chakula kimeliwa. Baba pia ukija, si hata mimi ningefika, oh, mimi nataka sima na samaki sijui, na mimi pia nimechoka. Hapana, kile ambacho kimeliwa na watu wengine ambao wako katika ile nyumba. Wewe pia baba ukifika tu, kama hutaki msichana wa kazi akupakulie, basi jipakulie wewe mwenyewe. Ndio hivyo mtazamaji, tunafanya mazungumzo humu ndani kabla ya kwenda mapumziko. Mambo amesema wanawake ni wahudumu. Mhudumu, ongeza glasi. Ndio huyo.
Mama, wajua katika kabla bado hamjaoana, mambo ni mengi, hisia ziko juu juu, mwataka waona sasa.
Naam.
Ukimwona mume wako asema huyu ndio yule, ama ukimwona ule mpenzi wako waona yani hata kama ni mfupi, wakati huo huwa huoni, waona ni mrefu, yani waona hiki ndio kimo changu.
Tutakufa pamoja. Ona ni mrefu umetosha. Naam. Tena
Mwingine pengine ameunga pengine ana jitumbo lake hapo hivyo, uone hata kile kitambi, umeona huyu pengine jicho lake moja liko hivi, lakini wakati huo huwa huoni.
unaona wa mapenzi uone.
Lakini kila tu mkishaingia katika ndoa ndio sasa waanza kuona, yani mkishakaa kidogo kidogo ndio waanza kuona zile kasoro zake. Sasa ili tuepuke vitu kama hivi mama, tufanye vipi wakati hisia bado ziko juu juu? Twende na utaratibu gani?
Wajua hayo mambo yote yameletwa na ndasema na muondoleo. Muondoleo ni kusema amshikiki. Wewe ukienda leo uko mtoto bado ndani kwenyu, ndani ya nyumba, heshima ni ndogo, huheshimu wazazi wako. Wewe tu aja leo asema Okinyi leo yuaja nyumbani mama na mgeni tena, waambia wewe wazazi wako una mgeni yuaja. He, umgeni yuaja kivipi? Anakuja kama mtembeaji ama anakuja kama mwafanya naye kazi? Aja kama nani? Huyo ndio namleta na ndio mume wangu. Ushamaliza, full stop. Mshaoana, mambo kwisha, mwaja tu mama aone sura. Unaona Zainab? Sasa pale wazazi wanashangaa, ushamleta ukinywa, huu ndio mama. Next week wazazi wake watakuja hapa, wewe umejipangia yako yote, watakuja hapa, mimi niolewe, wewe tutapanga na nyinyi baadaye vile kutakuwa, lakini huyu ataleta wazazi wake. Na mama, sitaki midomo yenu, sitaki sijui museme nini nini, nimeamua ni huyo ndiye atanioa. Sasa unaona penzi kama lile ndio mwisho linakuwa na hiyo malumbano mpaka unasema lina dharau. Mtoto wa kiume atakudharau, na mwanaume akianza dharau, hakuna mtu mchafu kama mwanaume akichoka. Atakuita takataka zote za dunia, atakufananisha na mjengo wa jumba lolote bovu bovu. Na wakati wewe akikuleta alikuwa nakuthamini. Kwanza pale wewe kumleta tu tayari amekusoma, heshima yako ndogo kwa wazazi wako, yeye atakubebaje? Umepanga harusi kabisa, wewe umeolewa, ambapo wewe ungechukua hatua, hata kama ushakuwa mtu mzima nje huko, bado wewe ni mtoto kwa wazazi. Hata kama ndoa ni si yako.
Lakini si ndoa ni yangu, si mimi ndo naolewa mama.
Ndoa lazima urekebishwe na wazazi wako na wakupange uwe na nidhamu, ndio ndoa fresh, ndoa nzuri. Hizi zenyu ni vilalo, sio ndoa. Vilalo sio ndoa, kwa sababu mmejipangia kila kitu. Ushaona kilalo kikija kimepashwa moto na ukekewa ule. Wewe usiulize umepika saa ngapi ama kimetoka kwa friji ni cha lini. We bora ule ushibe. Unaona, ndio ndoa zenyu ziko sasa. Ndoa nzuri ndio isiwe nayo malumbano. Kuja kwanza, tunaanzia kwa wazazi wako, mama kwanza. Kama una shangazi pia, kama una mzazi wako, mtoto mamako antaka akujuze yuko na wewe ni part time, but wewe utakuwa kwa familia ingine, utakulilia kwa familia ingine, utazaa kwa familia ingine. Kwa hivyo wewe hutaishi hapa milele, mtoto wangu. Kwa hivyo nataka uwe na nidhamu. Nataka ukienda kule vile mimi nimekulea na hiyo heshima kuwa nayo. Nataka wewe ukioleka kule, ule mamake mume wako ni mama kwako, kama vile wewe unaniheshimu mimi mamako, muheshimu pia mama wa mume wako ni mamako. Ukifika kule kuna dada zake, ndiyo kuna wale viparamoto, lakini wale jua kuwachukulia, kwa sababu wewe wavutia kwako, wataka kutengeza kwako. Wao wakiongea yote yale wanaongea yanaingilia hapa, yanatokea hapa.
Lakini si mimi binadamu pia, kwa nini si?
Ndio wakikwambia sijui Zainabu nini yako kuendea, mwasukuma gudurumu lako vizuri.
Lakini mama, maneno pia, unajua mtu hawezi kutolea maneno machafu na makali eti umenyamaza tu.
Zainabu, ngoja ngwambie, ndiye nikawaambia nyinyi hamuko tayari kuolewa, kwa sababu ukiingia kuolewa ni kama vile umeingia bathroom, umeme upotee, Utakosa kuoga tu, umeme umepotea, utakoga. Kwa hivyo wewe ukiingia kwenye ndoa utajua, utakutana na malumbano, utakutana na familia zile amujuani, vile kwenye umelelewa sivyo vile kule. Wewe wale wakisema yanaingilia hapa, mke mwema, mke anayetaka ndoa, mke anayetaka boma lake, yanatokea hapa. Ya wazazi naye wakikuongelea wa mume wako, unawapima, oh, huyu kanambia hapa mamangu hakunifunza hili, lakini nimepata kwa huyu mama hili na hili, ngizingatia nitakuwa mke bora. Unalieka hapa, yanaingilia hapa, linakaa hapa kwenye bongo. Zainabu, hivyo ukitoka pale, mamako amekufikisha pale, ukivunja ungo anakutafutia somo. Somo akija, hakuna masomo mengine utaenda ni hayo. Zainab, ukimpata ule somo atakukalisha chini. Ule sasa hakufunzi yale mamako amekufunza juu, mamako hawezi kukufunza zaidi, anakuheshimu wewe, ni mtoto wako. Ule somo yeye ni kukujenga. Kuna adabu za kufunzwa, heshimu adabu, ishi duniani hivi na hivi, hiyo mama. Kuna adabu utafunzwa za kugawa chakula, za kupakua, za kuheshimu familia ya mume, mpaka za kuoga, mpaka za kitandani, mpaka za wapi. Hizo unamwachia somo, naye anamfunza Zainabu, anakomaa, anajua nikifanya hivi, nikienda bedroom yangu na night dress nitakuwa nimemkosea mume wangu. Na yeye somo atakupa kadhaa kadhaa, kwa nini atakosa? Unajua wewe ukiingia utajua hizo kuli utaziachia. Tena la pili, somo anakwambia mume wako akija, jua kumpakulia, ujua kukumtengea chakula chake. Wageni ni wengi, nyama ile nzuri mfichie, mwekee pahali. Baadaye wale wamshakula mkashiba, akienda jioni, akija mwambia mume wangu sitaki ukonde bwana, nikufichia kinofu kidogo hapo, anakuwekea.
Wageni umewapa mifupa.
Itabidi saa ingine watengeza penzi, unalitia Royco ndio liwe tamu, unalitia kitunguu saumu ndio penzi lisiwe limebanduka banduka.
Naam. La dharau. Naam.
Ehe, somo naye anakupasha yako yote, mpaka ya kumwangalia mume wako amevaa kiatu kiang'ara cha mfaa, leo ni Jumamosi avae hiki. Haya yote ni masomo ya ndoa. Leo Jumapili mume wako atakaa avae vipi? Leo Jumamosi mume wako atakaa avae vipi? Jumatatu akienda kazini avae vipi? Director akituongelesha tumpuuzi, tuaona amevaa kidirector. Anatucontrol yeye, anatucontrol kwa sababu vile yeye mwenyewe alivyo na usemaji wake. Nyinyi director wetu huongea maneno mawili matatu, anakupa moja, anakuacha, anakwenda zake. Hataki kule uzoeana sana, ndio litakuja hayo. Sasa mfike pale awe director gani saa yote sijui nini, heshima inapungua pale. Yote yale unasomeshwa unavyo vile, kila pale unaenda ile stage unavokuwa, namna ya matamshi yako yanabadilika. Matamshi ya kitoto unayaacha huko kwenu. Sasa wewe umekuwa mtu mzima, unajenga boma lako, unajenga maisha yako. Kwa hivyo haya masomo utapata kwa mzazi, kwa somo, kwa shangazi. Shangazi pia anasaidia, japo wengine wasema shangazi wengine wanagubu. Wanagubu ndio, lakini mtembele atakupa mawili matatu yatakustiri, badili ya kusema hayo utayatoa wapi, sio uende kwa watu huna yale. Kwa hivyo Zainabu, ukikusanya yale uengeze yenyu ya mtandao yasiyokuwa na kichwa wala miguu, juu utaanzia wapi utamalizia wapi? Udondoe dondoe utumbukize hapo yale amana atakufa. Kama utaweza kuchagua. Wengine wachagui, wakiyapata kwa mtandao wayabeba yote, mpaka unasahau uliofundishwa na somo, yale uliofundishwa na shangazi, yale uliofundishwa na mamako mzazi unasahau, unang'ang'ana na haya mtandao akina Zainab.
Wanabeba yote.
Iko machine wash tupa hapo, kama hajajaliwa utakosa kumfulia kwa sababu hawezi nunua machine wash.
Kuna lipa pole pole.
Ndio kitambo tulipe polepole, utakuwa umenunua nguo dazani ngapi kila leo avae tu mume wako awe smart.
Mama fua, mama fua.
Eh?
Mama fua. Kuna wale mama fua.
Ulipitia somo.
Mama, wajua ukimpa mama fua pia una, na mimi pia ndo, yani ukija unapata nina nguvu. Sasa mimi niamke asubuhi, nifue, nifute nyumba, nipike, sijui.
Naam.
Nani alikuambia ukolewe? Swali.
Nani alikwambia ukaolewe?
Si muda ulikuwa umefika.
Umefika.
Basi na huo muda wa kufua ndio umefika Zainab.
Unaolewa kwa sababu
Lakini sikufua, ni sikuolewa nije nifanye hivyo vitu vyote.
Kufua, ngoja nikwambie Zainab, sisi wanawake ndio tunajipa majukumu makubwa mpaka wasichana wa kazi wanatunyang'anya waume, wapita njia, viskati, wale hata wajaoga nzi wanazo, wanatunyang'anya waume kwa sababu ya majukumu, kwa sababu ya nidhamu, sababu ya kutii hatuna. Wewe Zainab, ujipange kwanza. Nyinyi maisha yenyu mazuri rahisi hivyo, wewe wasema vitu vya viko. Kuna rice cooker. Mume wako akitoka bafu hata hajapiga mswaki, wali tayari fresh, umepika mwenyewe, hujachoka, hujasimama dakika 10, hujakatia katia kitu chochote, iko fresh.
Naam.
Ukija kuna steam, weka vitu vyote hapo, nyanya, karati, mboga, hujageuka kuitikia, uko sawa, uko bafu, mchuzi uko tayari. Aya, wataka chai, kuna birika dakika 5. Haya, unataka kufua soko nguo za mume wako zile, hakuna kwanza starehe. Mume wako akivaa nguo zile umemfulia, anajisifu kule akipita, mazee, hiyo shati yako imepigwa pasi mpaka nzi akitua hapo, nzi itakufa. Mke wangu bwana, mke wangu, soko nguo usiku, wacha zikae hapo, nenda kazini. Ukija umefanywa kazi rahisi na sabuni zile mwataka za kileo. Ukifanya hivi shati tayari unaianika, hakuna shida. Na leo ni kidijitali, kamba za kuanika nguo pia ziko ndani ya ua. Wataka nini?
Mama, lakini wewe wajua bei ya nini hiyo pedicure ile. Umeenda mwenyewe umefanya vizuri makucha yako vizuri, lakini ndio uje kutia ndani ya sabuni, na zile sabuni zina ninio zinachipua chipua mikono, nikikusalimia ufikiria mimi ni nafanya kazi gereji kwa sababu namfulia mume mashati.
Ndio Zainabu nikakuuliza, sijakwambia kwa sababu nyinyi wenyewe hajui kujitunza, amjui kujitunza.
Mama.
Lazima uweke hizo kucha. Na wewe ulitamani kuolewa ukasema yes I do, ulishikiwa bunduki eh? Nipashe, hukushikiwa, uliyataka. Kwa hivyo uliyataka yatimize.
Ilikuwa iwe waje, wacha niseme hivi mama, kwa kimombo wanasema partnership. Tukiolewa partnership.
Partnership. Na hiyo partnership kitambo ije kuwa partnership
shirikiana.
Tunashirikiana,
yeah. Na kitambo mshirikiane, mtakuwa muna vigogo gani vile vinafanya nyinyi mshirikiane, vya utu, vya adabu, vya heshima, vya kupika, mapenzi.
Na mapenzi.
Ngoja nikwambie, watu wasema mapenzi, mapenzi ni mfano, nitakwambia ni kama vile ukioga unasema acha nivae nguo. Penzi ni hivyo. Penzi ni lile unalitengeza. Penzi ni chombo, lakini kuna penzi la dhati la hapa la vitendo. Nimfanyie mume wangu vitendo vyake anavyovihitaji, nizidishe penzi. Nimfanye mume wangu akuwe smart, awe mwa mwa mwa, ama mke wangu awe smart.
Watu wengine wakamuone huko nje.
Watu wengine wasimuone, watu wengine wamuone.
Akiwa umvalisha shati zuri, akipita huko ndo kila mtu you look smart, you look smart.
Basi
Mambo mama anatamani awe na fimbo.
wacha nikwambie Zainab.
Unajua
Zainab, ngoja nimalizie hapa mambo. Zainab, wacha nikwambie, mwanaume ni mtu hafifu sana, anapenda kudekezwa. Na Zainab, nikwambie, unavomdekeza mume wako, unavomkalisha mume wako na kumvisha na kumwambia leo sitaki uvae, kwani nimekuwa sura yako, vaa hivi, vaa hivi, vinaingia akilini. Unajua ni kama umempa watu useme wengine mazimu, aende hata kwa fulani, kwa Frida akae aone huyu anamuona Zainabu kwa macho, oh, sasa ingekuwa ni mke wangu ingekuwa nani kanda kanda, huyu naye hapa nikaa pilo iko kwenye kitanda. Unaona sasa hii sema na nimeitwa agent, hakuna kuitwa kokote, anatoka akili inagonga Zainabu, kwa sababu Zainabu ni mwenzi. Zainabu ulimlea mume wako, Zainabu mume wako ulimfanyia utaratibu, ukamlelea wazazi wake, wewe utakwenda wapi? Akikuacha dakika 5 alete mwingine kiparamoto, aliona kwa sababu ya mashingapoa ya kudunga shindano yako kule. Sasa Zainabu wangu amekauka, ana hayo, wacha nifuate. Akifika kule, afika mbwa mama, what's wrong with you? Nani nani oshe vyombo, mwambie mtoto wako akuandikie maid. Unaona sasa, akirudi anakukumbuka. Ushaona watu wachane, ikapita hata miaka 10 wakarudiana. Why? Si pesa, penzi la dhati.
Hilo la dhati.
Na
Sijui kama ninajua la fulus tu mambo.
Unajua naam,
Mwanamume afanye vipi ili aheshimike pale nyumbani kuanzia pale mwanzo?
ile kitu iko katika ndoa, Mungu alipatia kila mtu laini yake, nafasi yake ya kufuata.
Nafasi yake.
Ndio maana yake unaona kwamba wanaokuwa na nafasi kubwa sana ni nyinyi, kwa sababu wakati nimekuoa miliki ya ardhi nakupatia wewe, hata kama na miliki bahari nakupa wewe, kama ni gari, kila kitu ni wewe. Kwa hiyo sasa
Kwenye akili yako, maanake havifanyiki hivyo. Watu wanakufa wanaacha magari hata hujui liko wapi.
inafanyika la, inafanyika. Kwa mfano nitakupatia mfano mwigizaji mmoja maarufu Nigeria amekufa hivi karibuni, aliyemuua ni masuala za ndoa. Inafanyika, inatendeka, ambapo kwa kusema tu kweli ile kitu inatakikana wakati mtu bado hajaingia katika kitendo cha ndoa, hajaingia katika masuala ya kuishi na mme na mke, waitwe, ndio maana inaitwa mme mke. Usiingie na akili ya ujana, maanake wakati nimeingia na akili ya ujana, akili ya ujana ni tamaa. Nimekuona wewe mtoto wa kike umevaa miniskirt, nimeona jinsi Mungu aliyekubariki na mizigo, nimeona rangi, nimeona nini. Hiyo ni tamaa. Hiyo ni kwamba sijui wewe kama utanilea. Manake mimi nataka mtu ambaye atanilea kama mama yangu. Wakati umeingia kwa ndoa, wakati sasa nishakuweka kwa ndoa, nimesahau ndoa ni kaniki. Sahau yale anavaa zile vitu nzuri inavutia. Ndoa ni kaniki. Kaniki ni aina ya nguo ambayo unaenda kuchanja nayo kuni, unaenda kulima nayo, unaenda kuteka maji nayo, yani nguo ya kazi. Sasa ndoa ni hivyo. Wakati umeoa mwanamke usidhani kwamba utaona mtu ambaye amesonga nywele vizuri, utaona mtu ambaye amevala vizuri. La, akiwa hajavala vizuri muone kwamba mpenzi wangu. Ikiwa haya akuaje, muone mpenzi wangu. Labda vile ulikutana naye kwa barabara alikuwa amejipaka nini na nini, akifika kwa nyumba tofauti. Sasa katika masala inaharibu ndoa, mwanzo ni tamaa. Pili, watu wakikataa kumheshimu Mungu, kuhusisha Mungu katika kila jambo, ndio maana inaleta shida, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio aliunda kitu naitwa ndoa. Wakati mnamshirikisha Mwenyezi Mungu anafurahia, anasema kwamba yale niliyoandika yanatimizwa. Mungu pia anafurahia. Lakini wakati ambapo wewe kama mwanamke haujui jukumu yako kama mwanamke kwa ndoa, na kuambia kwamba ndoa inaleta shida, mwanaume ataona mimi nimedharuliwa na huyu mtoto wa kike, hanioni kama mfalme kwa hii nyumba, hanioni kama mzee kwa hii nyumba. Mtoto wa kike wakati umeitwa na mmeo, akikuita, ile sauti unaongea na watoto wako, ile sauti unaongea na mashoga wako kule, tafadhali usilete kwa mmeo. Mme wako hata kama amekukosea, kuwa na akili vile utakuwa unamkosoa, mwambie bwana. Hata uzuri wa wanaume ni watu wa kuenda straight to the point, tofauti na nyie. Mwanaume atakwambia kwamba wewe si mzuri kwa unavyofanya, wachelewa, na kuchelewa sipendi. Ameimaliza hivyo.
Kuchelewa kufanya nini mambo?
Kuchelewa kuja nyumbani, kufika nyumbani.
Kufika ama kufika?
Haya, ikiwa vile vile unamnyima haki yake, atakwambia ya kwamba wewe wanifanyia dharau kwa hiki na kile.
Kuchelewesha chakula, kuandaa.
Atakwambia chakula chako si kizuri, wewe wanipa supu unaniwekea kana kwamba ni bahari ya kuogelea. Sasa wewe bwana unafanya makosa.
Kama kwetu tulikuwa tupika hivyo, tulikuwa tupenda mchuzi.
Atakwambia makosa. Sasa wewe makosa ni yako, kwa sababu labda ulihudhuria masomo ya mtandawazi badala ya kwenda masomo ya kufunzwa jinsi ya kupika.
Ukapika supu
Hapo kwa kupika, yani inaleta madharau.
Hata si mchuzi ni supu mama.
Sasa ni shida.
ngireni
Ataanza kulinganisha na wengine. Amekula kula kwingine, anasema kwamba huyu apiki kama Maria.
mashakura.
Huyu ndio,
Unanilinganisha mimi na mwingine?
Yes,
Kisa na sababu.
kwa sababu upiki vizuri. Atasema mamangu, vitu kama hizo zinaleta dharau.
ndio dharau zinaanzia hapo. Una kila aukai ukajua timamu mume wangu atakakula vipi. Wewe unamwachia mume wako mwenyewe ameshinda kazini, analumbana na mambo huku na huku, anakimbizwa juu chini, anatoka watoto wataka school fees nini. Wewe ukija ushampakulia chakula ati vile maana ukae na mume wako utake kujua, kwa sababu amekuja amechelewa kidogo, wamwekea chakula, wewe enda bedroom.
Sasa mimi sio, kwanza umekuja umeniamsha mambo. Umepata nimelala.
Umesikia? Umesikia mama ametumia lugha nzuri sana, lugha sanifu, mufti, ya kwamba andaa chakula, inaandaliwa. Ukishaandaa chakula ile kimeandaliwa, umechukua muda wako, ambapo harufu peke yake kabla hajakula anasema kwamba oh, mke wangu huyu, mke wangu ananiweza.
Tulia, tulia, wajua,
Ananenepa hata kabla hajakula, ashanenepa.
wacha hiyo mambo kukontrol mwanaume.
Hulka tangia hapo.
Uishi yale maisha unataka ni kitu kidogo sana. Muishi hiyo maisha wewe unataka ya pesa ya mashini, uishi ni rahisi. Heshima tu, Mheshimu, muoneshe yeye ni kitu.
Ataleta mwenyewe.
Akiwa ndani ya nyumba, huyu ni baba, dadi. Hata yeye nyinyi mwaita bebe, naona kama mnaitupa. Hawa ni mababa zenyu, ni mafastibon wenyu, wanataka waekwe grade ya juu. Hiyo tu, mtunze vitu vidogo vidogo. Akija leo, mume wangu najua wapenda pilau, lakini leo mimi nakupikia wali mweupe, hebu ule uone kama utantoa makosa. Wewe mwenyewe umekaa chini, umefunika wali wako mzuri, mchuzi wako wa nazi. Siku hizi basi mlivyojulikana hamjiwezi kupika, hata nazi ziko tayari supermarket, wenda tu anunua waja mwagilia samaki nazi. Lakini wewe muoneshe vile una thamani na kuna nazi kwa ajili yako. Akija una mbuzi lako pale, wakuna nazi yako pole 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 pole, ukimwambia baby sasa hivi kitakuwa tayari. Sasa hiyo kija mamake vipi, soda zimpungua kwenye fridge, atoa mwenyewe akutimizie unavyotaka. Umemwandalia vizuri, amekaa kila nyi mwaenza vile si tuliwalea baba zenyu, akila wampepea.
Mambo ni mengi, masaa ni machache.
Aya, si unaona wampepea.
Si ununue feni kama kuna joto.
Feni iko, kuna tofauti ya kipepeo, ndio mnaambua tafuteni masomo. Hiki kipepeo kina manake.
Kubwa.
Mme wako akiingia sio wamweka ale machakula, bado ana matai, bado ankoti, chakula kimoto mpaka avua mwenyewe koti, aregeza tai ndio ale.
Koti jamani.
Si mtu mzima ameona ana koti ana tai afue kabla kae chini.
Si mtu mzima ule ni bebi wako, si mwamuita bebi. Bebi si ataka achungwe. Bebi umeingia maji, ingia bafu, akitoka bafu taoli iko, ushampa nguo za kuvaa ndani ya nyumba. Kaa ni sisi Waswahili wale wetu, unampa kikoi chake anafunga, anavaa na vesti umempangia hapo, anavaa, anakuja sikia burudani vizuri. Kabla hajakunywa kuna kahawa kidogo, vile vikombe vikombe vile, sijui hata kina Zainab kawa vijua atiliwa kahawa. Nafikiri ukienda Mombasa utaviona.
Hivyo vikombe hata huku Nairobi havipatikani.
Matani.
Vipo, vipo. Vipo.
Wewe usikii Suluhu aliwapiga tena nini?
Tabidi nifunge safari sasa nikavipate.
Unaona Zainab, Suluhu ni president na mheshimu sana. Unajua kwa sababu ya nini? Ladha aliongea kuhusu wanawake, tujipende na tujibebe, ndio tupatiwe vitu vyote vile twataka hii dunia. Anakwambia nikitoka kwa ofisi yangu nikipigwa na frame hivi nitoke nje, mi ni Suluhu, mi si president. Nikifika ndani ya nyumba yangu, mume wangu apikiwi na mfanyikazi, na yeye ni president, amewaandika wangapi? Kwa sababu ana hataki lile penzi la kuwa tu bwana ataniona mimi president ni penzi, na nikija ndani ya nyumba kwa sababu mimi ni president ni penzi. Anaganga penzi la halal, penzi la kutoka moyoni, si penzi ili tuitana I love you, sijui my baby nini. Ajua mume wangu atakula nini, mume wangu atakunywa nini, mume wangu atavaa nini, na yeye ni president. Je, mimi Zainab nataka pesa tu, pesa itatoka wapi? Alipwa mshahara na alipwa mshahara wa mume. Kwa sababu ya nini? Mume amwambia ile thuluthi yangu ni ndogo kulikoni mshahara wa Peter, lakini kwa unavo ni enzi, unavo nistamilia, unavotoka ofisini ukaacha shughuli zako ukaniandalia, mimi nakutunza na kutunuku mke wangu.
Haya mama, mi naona mnaegemea sana wanawake na mimi sipendi kabisa. Umesema wanawake heshima, mheshimu mume wako, muandalie, mfanye. Hawa wanaume pia kuna vitu ambavyo wanafanya mpaka mwanamke anakuwa anamkosea heshima.
Ni kweli amekuja na pointi nzuri sana Abdalla.
Unajua?
Na wanaume, wewe ukitaka wawe vile unataka, ni wewe utampanga.
Sasa sikia mama, bado warudi pale pale, waniwekea mimi mzigo.
Ndio, si wewe mzigo. Kwa sababu huwezi niambia leo mwanaume atatoka kule huko nyumba imechacha, akifungua wardrobe ajui socks iko kona gani, tai iko gani, alafu wewe unangoja atoe hela yake kwa mfuko. Zainab atakaa chini ajipasie. Na nyinyi vile mlivyo akili punguani, mume wako apiga pasi mbele yako, tena wewe waimba, ndio saa hiyo uko kwa mtandao una tweet, unacheka peke yako peke yako kama mwewe.
Si apumzika.
Yeye mume amalize avae shati, Zainab mgoje apigwe na ile frame ya mlango, utaitana. Na majuto ni mjukuu, Waswahili walisema, utajuta useme he, Afadhali ule fadhili wangu ningeng'ang'ana naye kule, nimejitupa huku, nitamalizia wapi?
Kuja baadaye.
Nitaanzia wapi? Kwa hivyo nidhamu yaitwa nidhamu. Mwanamke yoyote mwenye nidhamu ana heshima, mimi Zainabu nikuambie, juzi tu nimekwenda hospitali wakashangaa, we ndio ule mama sisi kuona kwa TV eh. Wanambia mbona hatukusikii ukizungumza kama vile unazungumza? Naambia kule nazungumza ndio nipate shilingi, ndio hiyo imenileta nikulipe unitibu.
Mama, tutarudi hapa tuchukue mapumziko kwanza turudi.
Waona nidhamu yangu, nikatibiwa kwa klasi ya juu.
Ehe.
Unaona, klasi ya juu mpaka nikajua kweli KBC mimi Maliwaza imeniweza.
Haya.
Nikikohoa naambiwa uongezwe shuka kwa sababu ya nidhamu unavyoongea. Kwa hivyo sisi watoto wa kike hatuonewi wala hatuambiwi. Jamani, mitandao mizuri ya biashara ya kutafuta kazi. Mitandao mkiingia mambo ya mapenzi ya ndoa yanavunja.
Mama, mimi sikubaliani na hilo, lakini tukirudi lazima tutahakikisha kwamba yule mume pia na yeye kuna kasoro zake, kwa sababu mimi siwezi kuwa nafanya kila kitu pale ndani. Mimi ni mshahara wangu wa 20,000, mimi ndo nije nilipe kodi, mimi ndo niangalie watoto watakula nini, alafu kija mume wangu, no way. Hayo ni baada ya mapumziko, mtazamaji. Wanasema baby twende out leo, kila siku maneno maneno, hamtaenda out kama hamna pesa, mtazamaji. Kwa hivyo lolote unalofanya angazia kwamba wewe kwanza, wewe mtoto wa kike, kila chochote kile ama yoyote yule unayemchagua, kisha kwamba mfuko wake at least una kitu. Ndo Friday hivi, msikae tu pale nyumbani mkiangalia TV, mnaenda out kidogo wenyewe mnajiburudisha, ama lunch hivi.
Ni Friday
Si ati oh, unasema lunch ndo siku nzuri ya kupika pengine biriani. Si kila siku wewe tu ndo wapika biriani. Friday nyingine unaambiwa baby, leo tunaenda lunch, nitakupeleka kule Kilimani ama wapi ndo tukale lunch.
mwende mkale Malindi dishes
Hilo litafanyika tu kama ulizingatia sharti la kwanza kwamba mfuko uwe sawa. Sasa mtazamaji, tunaingia katika kuangazia wanaume ha? Unajua wanaume pia saa zingine wanafanya mpaka hata kama unataka kila wakati wewe pale nyumbani, mume wangu amefanya, mume wangu amefanya, lakini mwingine anakukera mpaka hata yani unamuita jina lake kabisa, wewe Bakari njoo hapa. Sasa kuna kisa hapa, Lucy alisema iko shida hapa kwangu, mimi na watoto wangu hawanisikii kamwe, hata chakula wakipika hawanipi. Sasa huyo ni mume analalamika. Tatizo lote mama yao wanasikiza watu wa nje, na isitoshe hata alihamia room ya vijana wanalala, amehamia kwa room ya watoto kwenda kulala huko.
wasichana.
Na mama yao anawaambia msimpe baba yenu chakula, na akileta chakula mwage chini. Wameshika hivyo watoto na washanipiga. Jamani, vibaya hivyo, msimpige baba yenu hata kama kuambia msizime, yani wanamwonyesha tu madharau yule mume pale nyumbani. Hasa nasema tujaribu turekebishe. Kwanza mimi mama, yote tisa hapo kwa kupiga, kumwaga chakula hapana. Hata Mwenyezi Mungu hapendi kumwaga chakula.
Si nzuri, apendi ya
Ndio maana hata ile unaambiwa ukienda kupakua chakula, pakua kile ambacho unajua utakula umalize, usimwage. Sasa kwa nini mtu alete chakula alafu amwage? Lakini mama ndo mpaka yule mwanamke afikia kufanya vile vyote.
mutupe.
Mimi nimesema kwamba sikubaliani kumwaga chakula, sikubaliani kumpiga mtu, manake mimi mume asipigwe, mke asipigwe, na watoto pia kupigwa ni kidogo tu kule kwa kurekebishana, lakini usimpige mtoto kama watakaua.
Naam.
Lakini kuna sababu mama. Hawa watu ndo wameoana mpaka wana watoto. Kuna wakati walikuwa wenyewe ni baby, honey, daddy ulivyosema. Lakini imefikia sasa wameshavurugana mpaka mwanamke amehama, ameenda kulala chumba chingine. Ona tatizo liko wapi?
Tatizo liko hapa. Unajua si wanawake tuna wivu sana. Ukiona tatizo limefikia hapo, amepata fununu mume wake anaenda nje, ama ana rafiki yake, ama ana mwingine. Lakini hiyo sio kuganga, kwa sababu tayari kuna watoto. Hawa watoto watakuwa na maadili gani? Hawana ya dini. Juu nyumba kama hiyo hakuna mtu anaongelea la dini. Ikiwa inafika mpaka mama anakwenda chumba kingine, hana nafsi yake kwenye roho yake, nusu ya dini hana. Kama hana nzima hata nusu hana. Kwa sababu kila leo ukiwa na dini kwenye moyo wako umeukumbatia, roho yako imekumbatia dini na kukumbatia Mwenyezi Mungu kabisa, kufata sheria zake, huwezi waambia watoto Wamwage chakula. Huwezi ambia watoto pigeni baba yenu, hiyo ni laana tayari umewapa kasi watoto wako. Watakuwa watoto aina gani kwa hii dunia? Ikiwa kwanza, afadhali mama, sisi tuna subra, tunafanya katika roho zetu za imani zile Mungu alitupa nazo. Unarudi nyuma unasema, Mwenyezi Mungu, lile nilitamka kwa mdomo wangu usilifanye litimie. Lakini baba anavyolitoa, roho zao ni ngumu, akilitoa amelitoa, hakuna siku ataliregesha. Na kwa hivyo lisipotendeka sasa litatendeka baadaye, kwa sababu unachomwomba Mungu hakikosi kuwa, lazima kitatimia. Kwa hivyo huu bwana namlaumu. Tatizo kama lile lilivyotokea, hangeipatia nafasi mpaka ifike mke aende kwa watoto. Pale pale mapema, Waswahili wasema mkunje samaki
Ngali mbichi.
akiwa mbichi, ukimchoma akikauka hakunjiki. Ndio sasa pale huyo bibi amefika, angetafuta washauri. Sisi hapa ndani ya nyumba, mimi na mke wangu hatueleani, hatuzungumzi, imefika mpaka sasa watoto wananipiga. Ikifikia hapo ni makosa sana. Kwanza hilo hata ni jambo la kupeleka kwa watu wa dini. Kama ni Muislamu atafute maustadh, mashehe, masharifu, awaweke kikao, yeye na mke wake wawekwe pale, tatizo liko wapi, waambiwe, watolewe, Mungu amesema nini, na kuna ukikosa kufata hii Mungu atakuadhibu kiasi gani. Na unapokosa kumtii mume wako ama amekuudhi, amekuudhi, imefika mwisho, kuna kadhi, nenda kwake, atawaita asikize kesi kama hivyo. Zainabu umetusomea, asikize, asikie huyu amesema jambo kama hili na hili, amwambie ni sawa na usirejee tena. Akienda rejee tena, ukirudi kadhi anakupa ruhusa kabisa, anakwambia mpe huu talaka. Ya nini wewe ushinde ukipigwa? Baba zima wapigwa hapo na unamenyeka. Ndio unapenda familia yako, lakini inafika pahali wewe ulimwacha aonekana ule ulikwenda kwake hakumpa ushauri wa kutosha, ule uliokwenda kwake hakumuonesha dunia vile ilivyo, na hakumuonesha vile kwa Mwenyezi Mungu, dunia ya Mwenyezi Mungu vile ilivyo. Yeye amemuonesha tu dunia, ulimwengu peke yake. Ndio bado ule mama ni kichwa ngumu, mpeleke mbele za haki. Akishinda, mimi wasemi talaka ni kitu kibaya sana, lakini akifikia mpaka pale wampiga baba yenu, wacha ikuwe talaka.
Lakini wajua mama pia katika kauli hiyo hiyo kuna wanaume wengine kama ulivyosema, wanawake ni wavumilivu na wakipenda wamependa, watajaribu ile kuangalia, oh, hii ni ndoa yangu, sitaki ishe, sitaki ikatike, sitaki watoto wangu walelewe katika malezi ambayo pengine mama yuko tofauti, baba yuko tofauti, ama pengine atakuwa pengine pia hajiwezi.
Hii sitaki iharibike.
Sasa atasema wacha nikae nivumilie. Hawa watoto ambao wanampiga baba yao inamaanisha kwamba ni watoto watu wazima.
Watu wakuma wazima.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba wamekulia wakimwona pengine ule mwanamume ndo wale wale kina mambo.
Ehe, hatukatai.
Sasa zile wako ujanani, pesa zao ndo za dunia nzima, huku na huku na huku.
Ndio.
Sasa wamekuwa wakiona wakiona wakiona, sasa saa hizi zimeisha, hana kitu, hana pa kuenda, umri umekwenda, ataenda kwanza wapi familia nyingine?
Ehe, atakwenda kwanza pale apigwe tu.
Sasa ndio yuko pale, inabidi avumilie tu. Pia wanaume sasa yafaa wajue pale mkioana, usinionyeshe dharau.
Na ngoja nikwambie, enda kuacha mambo ongeza Zainab.
Unajua
Zainab nakwambia, huu mwanaume anakosa mambo alileta vizuri. Sisi tumepewa kila kitu na Mwenyezi Mungu, tumepewa kauli ya kumgeuza mwanaume dakika moja. Hata ukamwambia leo kamwache mke wako kama anipenda, na akaenda kamwacha kabla hajafikiria kwanza, kwa nini namwacha mke wangu, na akatoa talaka na akamwacha, na akakurudia kwambia tena, kusimamia kidete, umefanya kazi nzuri, nimemwacha sasa si mke wako, kabla hujafikiria. Kwa hivyo huu mwanamke anapawa ile ingeweza kumstiri baba watoto wake. Huyu sasa haitwi mume, baba watoto, baba ambao ameleta viumbe vile alipewa na Mwenyezi Mungu viko duniani. Kwa hivyo huu mama hangemwacha huu mwanaume aterereke mpaka ifikie watoto wampige. Kwa hivyo huu mama angerekebisha lile kosa la mume wake. Sio, kuna wanawake kweli vile umekuja Zainab, wewe fanya tu yako, lala nje sikuulizi, naye anakwenda. Wewe kosa kuleta pesa ya chakula, sikuulizi.
Yeye anapika. Kwa hivyo ndio nikakwambia, kwa nini ulikubali kuolewa kama wewe huwezi suluhisha ukatengeza?
Lakini mama wengine hawaambiliki. Saa hizo ana pesa zake ziko mfukoni, ukimwambia kuuliza we kwanza.
Hakuna binadamu. Zainab, wewe kama akusikii, Mwenyezi Mungu ametupa nyumba zake na vitabu zake, wacha akae apigwe lecture na maustadhi wakimweka pale, ni kama wanatia nini, wanapatia watu dawa, atapewa na taji.
Naam.
Hakuna mtu Zainab asiobadilika. Ikiwa kuna walevi wanalewa mpaka wanalala mitaroni, mtoto wa kike anajaribu, anajaribu, anamwosha, anamrekebisha mpaka anatoka kwa ulevi. Kesho kutwa unasikia yeye ndio pasta, yeye ndio ustadhi.
Kazi hiyo.
Kwa sababu wanawake lile fungo tumepewa. Kwa hivyo mimi nikirudi nyuma, mimi napenda wanawake sana, ndio naona kila siku na walaumu. Sitaki tuone wanawake tunadhalilika. Leo mko naye ploti hii, unasikia anapiga nduru, anapigwa. Nataka ukiwa mtoto wa kike unajisikia wewe ni mwanamke na ulitunzwa na ulilewa na ulifundwa na ulikuwa na somo na ulikuwa na wazazi wenye busara. Kwa hivyo walikupa maneno, usiachie nyumba yako iende ifike pale kama pale. Juu Zainab, hata hiyo ukitaka yaanzia wapi? Huu baba sasa imebaki apelekwe kule kwa nyumba
Nyumba za
Nyumba za wazee.
za wazee.
wazee. Manake si ujanani alijifanya yeye ndio simba. Basi apeleke usimba wake huko.
Na si hiyo si suluhisho, kwa sababu Zainab, tuangalie tunafanya duniani, kwa Mungu tuenda na nini? Hiyo ndio sisi binadamu hatujiulizi. Leo tutampeleka kwa nyumba za wazee, tunarudi kwa Mungu. Na kule afadhali huku duniani twajua ukikaa 60 70 wajua unakula injury time.
Akae na wazee wenzake. Bona.
Unaona, ama unakula bonga points zako za hapo. Kule kwa Mungu hakuna bonga points, hakuna cha kurudi, hakuna cha nini, hakuna cha kupika wala cha kuswaga meno wala cha kufanya nini. Twarudi kwa Mungu sasa, tukamsikize yeye mwenye kutuleta duniani, tulifanya nini, wema wako utakupeleka wapi? Sasa zile starehe wataka Zainab za kutokupika ni huko. Ukitamani chapati zikaja, hupiki. Ukitamani nini cha kujia, sasa huko ni kwa Mungu. Je, kwa nini sisi hatuangalii haya ya dunia peke yake? Tukumbuke tunarudi kwa Mungu, tutende lipi?
Naam. Mambo, waambie waume wenzako waache show wakiwa bado barobaro, manake uzee unawasubiri. Na sisi ndio tutakaa nao pale nyumbani.
Unajua
Alafu Mungu huwa anajua kusawazisha. Sasa hivi wajiona una nguvu, lakini ukizeeka sasa mimi ndio huwa nina nguvu.
Ndio una nguvu, lakini ulitumia yale Mungu alisema. Ndio una nguvu ya duniani ya kujionyesha wewe bambari, piga baba yenyu akileta chakula tupa, unayo hiyo nguvu. Na sasa kwa Mwenyezi Mungu utakuwa na nguvu gani ya kuishia motoni?
Mambo acha mama watetea sana wanaume. He, mambo zungumza na wanaume wenzako, waambie ukweli wa mambo
ndio ni ukweli. Unajua kitu ambacho unachokisema, kuna kitu inaitwa damu, ambapo katika familia mtu ametoka, utakuja kupata kwamba kwa hiyo familia, je, wanaume walikuwa naoa? Je, kuna mjomba ama babu ama fulani ambaye hakuwahi oa? Wajua maji hufuata mkondo. Kuna kitu ambacho sasa ni ya kijamii ambapo inatakikana sasa utafute ile hali ya Kiukristo, kama nyinyi wa Kristo, kama nyinyi Waislamu, mwende muombewe, mumalize hii pepo. Hujui kwa nini hii kitu ilikuja ikatendeka hivi, kwa sababu katika maisha ya binadamu hakuna mtu yeyote ambaye hawezi akakataa kukaa na mke na familia.
Naam. Hasad.
Hiyo huwa ni jambo nzuri sana kwa kila mtu, ni furaha ambapo huwa inafanya mtu hata ukiitwa baba fulani anafurahia, lakini amejaribu yeye mwenyewe. Ukiona imefika mahali ambapo yeye anakataa, mtu huwa kuna kitu ilimfuata. Ndio maana unasikia kwamba mtoto wa kiume siku hizi watoto wanaume wanawachiliwa sana, ambapo inafaa wanaume kabla hujaanza kumwonyesha kwamba inafaa upende mke, utaoa siku moja nini, mlete karibu na mapenzi. Ukishamleta karibu na mapenzi, anza kumwambia maneno mazuri ya kwamba wewe ni dume, kesho utakuwa unamiliki boma bwana, iko hivi na hivi. Hapo utakuwa unamuelimisha pole pole, atapofika katika umri wa kuoa anakuwa na boma yake, anaona kwamba mimi baba yangu alioa, fulani alioa.
Naam.
Kuna mambo zingine inapitwa na maombi. Naye mwanamke ambaye umeolewa, mwanamke ndiyo dawa ya mume.
Mwanamke ni vibaya sana mwanamke kusimama na kusema kwamba mimi mume wangu nilinyang'anywa. Ulinyang'anywa kama wewe ni kipofu, ulikuwa unaangalia wapi?
Sasa mwanaume mzima, kwani mimi nitamzuia kwenda?
Wewe mwanamke, piga magoti chini kila mara, shika huyo, fanya ushirikiano na Mwenyezi Mungu kila mara, omba.
Mwite Mungu. Naam,
Huyo mwanaume hata kama anakunywa pombe, hata kama anaenda kwa nyumba ndogo, atarudi tu hapa, na kuna wakati atakukwamilia kama gundi kwako hapa. Maanake mambo ya wanawake wako na hii tabia sana, na si mzuri. Wakati umepata watoto, unatoa watoto kwa baba yao unaleta kwako. Wakati unasengenya watoto na baba yao, na kwambia kwamba unapanda mbegu ambayo utajaribu sana kuitoa, kuingoa hiyo gugu, haitang'oleka wewe mwenyewe.
Na msengenyaje na mtu kama ni mlevi ni mlevi.
Inafika mahali wapiga
Sasa mimi nitasengenya tu Benyo ni mlevi wakati wewe ni mlevi.
makosa, hata kama ni mlevi chakari anaanguka chini kwa matope, huyu bado amebeba baraka na laana ya familia ya watoto wako.
tafuta njia
Nakwambia kwamba unaribia hawa watoto maisha ya baadaye, hawatakuwa na familia, hawatakuwa na maisha, hata wasome waende ng'ambo warudi, manake ule baba yao aliwashalaani tayari. Kwa hiyo laana ya baba ni mbaya sana. Usiwache mzee ashike tama.
sana,
Akishika tama amekumaliza, akishika tama amewamaliza. Usinyoshe mkono wako kama mtoto wa kiume atunataka kupiga baba yako, hata kama anaenda kwa mkokojo, na kwambia kwamba unaleta laana yeye, wewe mwenyewe utamtafuta, utaenda kwa pasta hata kuombea, atakwambia baba yako yupo, utamtafuta, atakwambia mnunulie suti, mnunulie viatu, atamke tu neno, roho yake ifunguke na wewe, na wewe
nimekusamea.
Sawa mambo, mimi nimekubali.
ndio utaona bibu.
Umesema kwamba wanawake waombe, mimi nitasema kupiga magoti kumwomba Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu, akupe pesa, akupe kazi, akupe afya, yani wewe usiugue tu.
Akupe mume mzuri.
Lakini asimuombee mume sijui asipate mwanamke mwingine, sijui umuombee afanye nini. Kama ni wakwenda atakwenda tu, kama ni wakukaa ni wakukaa.
Awendi kwenu wao wanashinda nguvu za Mungu.
Sasa mama, katika dakika za ndio maana nasema tuombe kwamba Mwenyezi Mungu atujalie tupate kazi, wanawake tuwe tuna pesa zetu, afya, tusiugue watoto wetu.
Kazi, waume wazuri, watoto wazuri, kusameana, tusiweke grudge ile ya
Mama, lakini hayo mengine sasa ya kubandikizana, sijui kuanza kumwombea mambo ametoka. Mwenyezi Mungu akiondoka, si muone mwanamke kama ana macho ya juu juu ataona tu zime.
inategemea umeondoka vipi.
Mama, kuna kisa pia pengine hapa. Mwingine anasema anaitwa Shaban Musa, na pale si jina lake la halisi, kutoka Mpeketoni. Huyu naye anasema kwamba mzungumze na mke wake mama, katika dakika hizi za kuhesabika tu zimesalia. Anasema wameoana wakiwa wadogo, lakini kwa sasa mkewe anataka kumwacha, wanavurugana tu mpaka pia amefanya watoto hawamheshimu. Sasa huyu Musa anasema kwamba katika eneo hilo kuna mtu ambaye anamzuzua zuzua mke wake, mke wake amepata mtu mwingine ambaye sasa ndio anamwambia kwamba waachane, lakini yeye hataki mke wake waachane, manake wameanza wakiwa wadogo.
Ni kweli. Unajua Zainab, nurudi pale pale tukasema tunabana tusiporidhika, na hakuna, ukitaka penzi lako lidumu, ndoa yako idumu, unakuwa mwazi. Kama mume wako akutoshelezi, usinyamaze, usiyaweke. Yeye akiamka akiona wewe una smile, ajua alikutosheleza. Unaona kama ya huyo sasa ni kitu kama hicho kukosa.
Lakini si mmesema tuwafichie aibu?
Kunazo njia nyingi za kumfanya kawa sawa Zainab. Ni vile wewe umesema Mungu ukimwombea anasikia. Wewe unavyo utamfunza. Labda yeye kule huu mume wako alikuwa hakupata kumfunza Zainab, hakumwambia usiache kufanya ndoa yako idumu kwa sababu hutamki, husemi ati unaona haya. Makosa ni kila leo ukiamka asubuhi mnasalimiana, unamuuliza mume wako, vipi, umelala salama? Viungo viko sawa? Akwambia niko sawa, timamu. Hakuna cha ziada leo kinzidi, unaambia mama yake ulizidisha, naye mume wako hivyo. Wengine yeye akiamka hakuridhika, umeamka salama? Nimeamka salama, anavaa na anakwenda, hakuridhika. Ndio amefika hayo ya Musa. Sasa hapa katika wao wawili kuna mmoja amridhishi mwenzake.
Wakae chini waulizane ni nani.
Wakae chini, mume ajiulize, ama amtafute mjombake, ampe mbinu nyingine, ageuze ile lifestyle yake ya kupenda viungo, haibadilishe, aone kama mke wake atakuja na new life ya kupenda viungo, amridhishe mke wake.
Awache. Juu kule utapata huyu ametoka ni hiyo tu, labda hata huku amewekwa vizuri, kule anakwenda hata hakuna chai, ni chai ya rangi, lakini anakwenda kwa sababu hajaridhika, viungo vyake havijaridhika. Ama mume wake tuchukulie vingine kiuchumi hana. Wewe mwanamke uko pale, mwanaume akileta shilingi 10, mfunze kutunza, mfunze kutunza Zainab. Hata kama si zile zake, juu kweli unasema vile kuna wanaume wagumu mpaka walala na waleti zao. Anangoja ukiingia bathroom ainua godoro anaweka pale pale, akilalia utamuinua ufichue. Unaona, na anasahau wewe unataka maisha yenu mazuri. Basi wewe kila siku mpangie bajeti kubwa. Wakomoe kihivyo. Kila siku wampangia bajeti mume wako bajeti kubwa, kinachozidi chukua weka mahali. Siku moja ukimstiri umemrekebisha, hata sema lolote atajirekebisha.
Naam mama.
Mwambia vile vishilingi vishilingi vyako wewe ulisahau, ukaona utadumu maisha tu na hii yako. Sasa una unanirudia hapa, mimi mtoe wapi? Mimi mtoto wa kike na wewe ndio ulikuwa ufanya kazi. Sasa nakwambia hivi, kuna zile nilikuwa nikikwambia leo hakuna nyanya, nyanya ziko, kanipa ile nilieka, ndizo hizi hapa. Baba fanya hivi, nataka tuanzishe biashara hizi, mimi nimekukopesha. Tena unamkomoa, humpi za bure nzake na unamkopesha. Wamwambia kila ukimaliza wafunga biashara, njoo faida nachukua mimi, we baki na mali.
Naam. Mama amesema tuwakomoe na tutawakomoa zaidi. Mambo Musa, katika dakika za kuhesabika tu, manake mwelekezi wangu karibu atanipasua sikio huko, anasikia tutoke tutoke. Musa analalamika, anasema kwamba anajua paka mkewe ameenda nje ana mtu mwingine, lakini Musa bado yuko pale pale. Mzungumzeni na mke wangu, ni ujinga ama ni kumpenda mkewe sana?
Na kwa Musa ni upendo la dhati, ile kitu anampenda kufa kupona, na ile kitu iko ndio maana tulisema kwamba hapo awali wakati mtu anaingia kwa ndoa inafaa mwanzo ajue nini maana ya ndoa.
Penda mapenzi la dhati la hapa,
Ndoa sio kitu ambacho unadhani kwamba nikikosa hii hapa nitaenda nje, nikikosa wewe una pesa mimi nitafuta mwenye pesa. Hiyo hapo sio haukuwa tayari kuolewa. Inafaa sasa ajue ya kwamba wewe mwanamke, kwa nini nimeolewa? Niliolewa kwa sababu gani? Ndoa ni ngumu na ni nzito, jinsi nilivyosema.
mume wangu asiporidhika
Ndoa ni ngumu na ni nzito. Kuna tofauti kati ya ngumu na ni nzito. Na wewe mwenyewe kama mwanamke mkishirikiana, ndio maana yake mnasema kwamba unaona mme na mke, hiyo ni jambo la kwanza ya kuleta ya kufanikisha ndoa iwe kitu ambayo inaweza.
kizito.
Sasa wakati ambapo mmekuja pamoja kama mke na mme, hiyo ngumu na uzito mtakuwa mmeuchanya chanya, inakuwa kitu rahisi nyepesi. Lakini ukiwachia mtu mmoja haitawezekana. Ambapo sasa ikikataa, labda huyo alikuwa tu hawara wake mbale si mke wake. Maanake mke wako mbavu lako hauwezi akakuacha kwa upungufu. Huyo sasa inatakikana akae chini ajiulize tena, aulize Mwenyezi Mungu, mimi nataka mbavu langu, na Mungu atamjibu.
Naam, mbavu yake na Mungu atamjibu. Mama, nitasoma tu jumbe moja lakini nitakuwa alafu tutakuwa tunaondoka, maanake naona muda haunasi. Rosie Nashala anasema mam, ati unapendelea sana wanaume, na mimi nakubaliana na Rosie. Anasema nijitayarishie supu inatoka wapi, hata sukuma mimi nanunua ndio akula, alafu heshima itatoka wapi? Na pia amesema yeye mwenyewe wataka kujiita mke wake, lakini kila kitu yeye anagharamika. Jamani, huoni kama hiyo itakuwa si haki?
Ni kweli amesema vizuri Zainabu, mshike mkono, mwambie badilia wewe kutoa kila leo, nakupa hii, anzisha biashara.
Naam.
Utabeba majukumu yote.
Yani wanawake nakwambia, alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametupa majukumu yani alafu kuna mengine tunaongezewa tu hapa dunia, lakini ndio hivyo tena. Jemasan Patrick anasema natutizama, sitasoma jumbe zote. Silas Okech, Elvis Ochieng, shukran sana kwa wale wote ambao wamezidi kutazama, na kwa wale ambao hatujasoma jumbe zao, jamani tutatuia radhi, manake muda haunasi, imefika wakati wa kuondoka. Kila siku tunasema kama yamekufunza ama umepata mawili matatu yafanyie kazi. Yale ambayo unaona hayana maana kabisa yaache. Kwa wale ambao pengine kisa Omar na yule mwingine ambaye hakuacha jina lake, tunatumai kwamba tumekupa mwelekeo, hata kama hatujakupa suluhu, mama amekupa mwelekeo ni nini cha kufanya. Na kiatu unakivaa wewe, unajua kinafinya wapi, utakivua ama utakiburura chini ama utapeleka kwenye fundi ya kipano. Maamuzi ni yako. Mambo wanacheka. Kwa niaba ya wale wote walioshirikiana kuhakikisha kwamba matangazo haya yanakujia katika njia iliyo shwari, ikiwa mwelekezi wangu wapiga picha humu ndani na pia Mwenzangu ama wenzangu ambao tumekuwa nao hapa studioni, Mama ni Mambo, tunasema shukran sana wewe kwa kutazama. Wiki imekuwa nzuri zaidi, tunatumai kwamba wiki ijayo tutakutana tena. Tunatakieni nyinyi nyote watazamaji wetu wikendi njema. Kwa heri.